10,000, 10,000, 10,000. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na kwenye hiyo kheri hiyo basi washindane wenye kushindana. Tushindane kwenye kheri, tusishindane kwenye shari. Unajua watu wanashindana kwenye shari. Mjini sasa hivi ukitembea, kuna hadithi moja inazungumzwa sana, inazungumzwa sana kwamba fulani bwana atadhaminije timu ambayo ina matatizo? Yeye anaenda kuwasaidia watu ambao wamewadhulumu wenzao, anawapa nguvu. Sasa hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayapendi, anapenda tushindane kwenye kheri. Yale hayana faida dunia yetu wala akhera yetu haifaidiki na hayo, tunafaidika na kheri. Nafikiri shekhe mmemsikia vizuri sana hapa, alladhina yusari'una fil khairat, wale wanaokimbia wanaenda, hawaendi mwendo wa uvivu, wanaenda spidi kuifata kheri, wanaikimbilia kheri, wepesi kwenye kheri. Kifika kwenye jambo la kheri hajiulizi wala hatoi udhuru. Shekhe, vipi leo msikitini? Ah, sasa nina shughuli, acha tu. Anaanza kujipa pole mwenyewe kabla hajapewa na yule aliyemwambia. Jamani, shilingi 10,000, 10,000, shilingi 10,000, 11,000, shilingi 11,000, 11,000, shilingi 11,000, shilingi 11,000, 11,000, 11,000. Tusio na nyuso za kusikitika hivyo jamani. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallu ala nabi. Shilingi 11,000, 11,000, shilingi 11,000. Unatoa 11,000, unapata chakula ambacho ndani yake kuna dua, tena dua za wote uliokuwa nao wanakiombea, kikupe afya na siha pale kwenye matatizo yaishe. Unajua chakula kinaweza kuwa dawa. Chakula kinaweza kuwa dawa, lakini inategemea wewe chakula unakilaje. Ndio maana Saidna Ali radhiallahu anhu katika maneno yake ya hikma anasema, kula chakula chako kama dawa ili usije ukala dawa kama chakula. Umenielewa? Kula chakula chako kama dawa ili usije ukala dawa kama chakula. Sasa kuna sisi tumeshazoea siku hizi watu wanakula dawa kama nini? Asubuhi tu na vidonge 7. Au asubuhi tu ndo kaamka, cha presha yeye, vya presha viwili, cha maumivu ya kichwa, cha sukari, cha goita, cha ile nini uric acid, cha gout, akivichanganya asubuhi anashiba. Ndio anaanza kushauriana, unatakiwa unywe dada maji mengi. Hayo ni madawa yana sumu tu, hata iweje. Sallallahu ala Muhammad. Basi hii ni dawa ya kuondoa maradhi. Sadaka ni dawa. Sadaka inaondoa maradhi. Sadaka ina maajabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakutoa sehemu mpaka ukajiona mimi na bahati sana au, lakini hujui siri Allah Subhanahu wa Ta'ala kakufanyia hivyo kwa sababu gani. Inawezekana ile sadaka ya mwaka juzi, ile ya mwaka juzi Mwenyezi Mungu kakuwekea ili aje akuokoe mwaka huu. Wewe hujui. Unaona tu mambo yametokea. Sasa I say nina bahati. Bahati uitoe wapi? Unafikiri tunaishi kwa bahati? Tunaishi kwa majaliwa na Mwenyezi Mungu kesha panga kila kitu, hamna cha bahati.
Kuna watu wanaulizana, ayo fulani wana bahati jamani. Hana, hakuna mwenye bahati. Bahati maneno tu hayo. Lakini mambo yote Mwenyezi Mungu kesha yapanga. Yaani we fikiria, unaweza ukawa hujui hata hesabu ya macho yako umeyakapua mara ngapi tokea umezaliwa mpaka unakufa, lakini Mungu anajua. Anajua hesabu yameenda mara ngapi ile cha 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 cha, yanajua Mwenyezi Mungu hesabu yake. Sasa huyo ndo Mwenyezi Mungu, atashindwa kupangia kupata na kukosa? Kwa hiyo hamna bahati. Jambo lolote linalokufika la kheri, basi Mungu kalipanga. Sema alhamdulillah, usiseme nina bahati. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kanipa hiki. Sasa na wewe uwe na tabia ya nini? Ya kutoa kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unatoa kitu kidogo kwa udhaifu uliokuwa nao, Mungu anakulipa kikubwa ambacho huwezi kufikiria. Lakini sisi wanadamu huwa tunahangaika na mengi sana. Tunahangaika na nini? Na mengi. Kuna bwana mmoja mfalme alikuwa katika kasri lake, kila siku akiamka asubuhi anamuona kijakazi wake pale kwenye banda lake pale, anaamka na furaha ya ajabu, sura yake inatabasamu, yeye akifikiria, mimi ninamiliki kila kitu ninachokitaka nakipata, kwa nini sina furaha kama ya huyu kijakazi? Kwa nini inatokea hivyo? Anamuuliza waziri wake, hivi kwa nini inakuwa hivi, huyu ana furaha kuliko hata mimi? Waziri anamwambia mfalme mtukufu, hebu tumia kanuni ya 99. Anauliza, hii kanuni ya 99 ndo nini? Akaambia, ngoja nikuonyeshe. Chukua dinari 99 zitie ndani ya bahasha, alafu juu andika, nimekuletea zawadi ya dinari 100. Basi mfalme akafanya hivyo kweli, akapeleka dinari 99, ikaandikwa pale dinari 100 zawadi yako. Sasa alivyoingia ndani kuhesabu ziko ngapi? 99. Ona, hii labda imeanguka nje, acha aanze kutafuta. Siku hiyo hakulala, anaangalia hii moja imeenda wapi? Anatafuta mpaka asubuhi, kaamka kachoka, hana raha, hana amani bado, pamoja na kwamba usiku katafuta hakupata, na asubuhi jua limetoka, naona hapa kuna matumaini, labda saizi kuna mwanga, nitafanyaje? Nitaipata. Lakini pia haikufanyaje? Haikupatikana. Akashindwa kuridhika na 99, moja ikamtesa. Si ndio hivyo? Moja ikafanyaje? Ikamtesa. Sasa sisi wanadamu tuna tabia hiyo. Neema zote alizokujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala huzioni, unatafuta kile kimoja kinachokusumbua nafsi yako. Ndivyo tulivyo. Vyote ulivyopewa na Mungu huvioni, unaenda kuona wagonjwa, we mzima, ushukuru. We unatembea kwa miguu yako miwili, unapishana na vilema, ushukuru. Wewe umeumbwa na umbo zuri, unapendeza. Kuna watu unakutana naye hujui anaenda huyu au anarudi, wewe Mungu humshukuru. Wewe unaona kile unachokitaka wewe ndio muhimu sana, kumbe vitu vingi muhimu kakujalia Mwenyezi Mungu, wewe huvioni kutokana na ule upofu wako. Kwa hivyo tumshukuri, sallu ala nabi, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema alizotupa.
Sallu ala nabi.
Usiangalie kile kinachokusumbua nafsi yako wewe, angalia Mungu kakupa neema ngapi. Kuna watu unaweza kukuta kaolewa, ameshindana na mume wake, wameachana, kaolewa tena hapa, wakashindana tena mwingine tena akaolewa hapa. Mungu huyo. Kuna mwingine ana miaka anatafuta mume, anaoga dawa na dawa, hawaji. Alafu wewe unashindwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kweli? Sallallahu ala Muhammad. 11,000 jamani, 11,000.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tutumie kanuni ya 99. 11,000, 11,000, 11 moja, 11 mbili, 12, 12,000, 12,000, 12,000.
12.
Shilingi 12,000. 12,000.